Kuna mmoja aliuliza kuhusiana na Marioo. Najua kuna wasanii wengi, kuna Harmonize, maybe kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba na watu wengine. Ni Marioo ama wasanii wote?
Ni msanii yoyote tunaweza tukampatia mkopo na akaenda kutimiza malengo yake. Tunachotaka tu sisi awe anamiliki gari, kadi ya gari iwe inasoma jina lake. Basi.
Na wale ambao wanasema kwamba ana magari fulani afu watu wanaulizia kadi, tunakuwa na wasiwasi na kadi zao. Mnajiridhisha vipi?
Okay. Sisi ili tukupatie mkopo, ukishatuletea kadi yako ya gari, sio hapo hapo tunakupa mkopo. Tumejipanga, tuna verify kwanza, TRA tunafanya nao kazi, tunathibitisha kama ile kadi ni iko sawa, maana mjini ni mambo mengi. So ukija na kadi yako, tuna prove kwanza na watu wa TRA, tukiona iko sawa tunakupatia mkopo. Na Hakuna bla bla, sisi hatuna mbambamba, sisi ni kadi mkopo fa.
Hakuna bla bla. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanapenda kutumia majina yao kupata mikopo. Vipi hapo kama Baba Levo? Najua ndugu yangu anapendaga hizo.
Hapana, sisi kwetu tunaangalia vigezo. Ukija na kigezo ambacho kinakidhi kwetu kukupatia mkopo ndo tunakuhudumia, sio jina. Hapana.
Jina lihusiki kabisa.
Jina halihusiki, sisi tunazingatia kigezo.
Mwijaku tumweke pembeni.
Yesu mweke pembeni, tunaangalia kigezo.
Mwana Has Billion, moja kati ya story ambayo ina trend kwa siku ya leo ni video clip ambayo ilikuwa inamuonesha mrembo Furaha pamoja na timu yake nzima wakiwa wanatangaza kutoa mikopo kwa kutumia kigezo kimoja tu kikubwa zaidi, kumiliki gari lakini pia kuwa na kadi yake. I have this sister hapa, tunapiga naye story. Mambo?
Salama, habari?
Nzuri, mzima?
Salama tu, sijui wewe.
Niko poa by the way. Nimelazimika kutafuta na umenipa time ya kuweza kupiga na wewe story. Kitu kinachotembea sana mitandaoni ni swala lenu la mikopo. Limekaaje?
Kampuni yetu sisi kwanza, nikianza hapo, inaitwa Fanikiwa Microfinance. Fanikiwa iko kwa ajili ya kutimiza malengo ya Watanzania. Tunatoa mikopo kwa dhamana ya kadi ya gari, hali kadhalika tunatoa mikopo kwa watumishi wa serikali, wafanyabiashara na watumishi wa sekta binafsi. Ila mimi niko hapa kwa ajili ya mikopo kwa dhamana ya kadi ya gari. Wewe unamiliki gari, kadi ya gari inasoma jina lako, tunakupatia mkopo. Kadi yako tu unapata mkopo, unaenda kutimiza malengo yako.
Swala ambalo nilikuwa nalo sana ni mlitaji watu maarufu ya kwamba mnatamani sana kuwa support kwenye kazi zao pia. Ili limekaa vipi? Ni watu maarufu tu ama hata sisi pia wana Has Billion ambao tunawatazama?
Ni mtu yoyote, aimradi tu awe anamiliki gari na kadi ya gari iwe inasoma jina lake, tunampatia mkopo. Haina kuwa ni watu fulani ndo tunaweza tukawahudumia, hapana. Sisi tu gari yako, mkopo faster.
Okay. Kwa upande wa wasanii, watu maarufu, mnawasaidia vipi? Kwa mfano, sasa hivi tumeona kuna watu ambao wanatrend sana kwenye mitandao, Marioo na wasanii wengine wakubwa. Mikopo yenu itakuwa na faida gani kwao?
Kwa mfano hao wasanii tunajua wengi wao wana magari mazuri sana, na kuna kipindi wanakuwa wana uhitaji wa pesa kwa wakati huo. Kwa mfano unakuta amerekodi albamu yake, au mwingine hajarekodi anahitaji kwenda kumalizia, mwingine kurekodi video. So akiwa na ile gari yake tu na ile kadi akituletea sisi tunampatia mkopo, anaenda kufanya video yake nzuri kiwango chochote, kwa sababu tunatoa kuanzia milioni 1 mpaka milioni 30. So nadhani msanii akipata hiyo milioni 30 anaenda kufanya video yake nzuri na inamfikisha pahala, anakuwa anatimiza malengo yake. So Fanikiwa tuko kwa ajili ya kutimiza malengo ya Tanzania.
Na kwa upande wa wasanii mnaangalia tu, kwa sababu nakumbuka kuna mmoja aliuliza kuhusiana na Marioo. Najua kuna wasanii wengi, kuna Harmonize, maybe kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba na watu wengine. Ni Marioo ama wasanii wote?
Ni msanii yoyote tunaweza tukampatia mkopo na akaenda kutimiza malengo yake. Tunachotaka tu sisi awe anamiliki gari, kadi ya gari iwe inasoma jina lake. Basi.
Na wale ambao wanasema kwamba ana magari fulani afu watu wanaulizia kadi, tunakuwa na wasiwasi na kadi zao. Mnajiridhisha vipi?
Okay. Sisi ili tukupatie mkopo, ukishatuletea kadi yako ya gari, sio hapo hapo tunakupa mkopo. Tumejipanga, tuna verify kwanza, TRA tunafanya nao kazi, tunathibitisha kama ile kadi ni iko sawa, maana mjini ni mambo mengi. So ukija na kadi yako, tuna prove kwanza na watu wa TRA, tukiona iko sawa tunakupatia mkopo. Na Hakuna bla bla, sisi hatuna mbambamba, sisi ni kadi mkopo faster.
Hakuna bla bla. Kwa hiyo hata ile ya Kajala tutalazimika alete kadi kwanza.
Yes, akileta kadi Kajala tunampatia mkopo, wewe tusimpatie. Yaani sisi tupo kwa ajili ya kutatua matatizo ya Tanzania. Ndio maana tukaitwa Fanikiwa. Iko kwa ajili ya kutimiza. Unajua mtu anaweza akasema natamani niwe na biashara nzuri, nimiliki duka kubwa. So Fanikiwa iko kwa ajili ya kutoa yale malengo ambayo mtu anafikiria kupeleka kwenye kitu halisi.
Yeah, okay.
Yeah, kwenye uhalisia.
Sawa.
Okay.
Kwa kigezo cha gari na kadi, kuna lingine lolote ambalo mnaliangalia maybe?
Kwenye kigezo cha gari ndio tunaangalia cash flow, maana kuna unaweza ukawa una gari tu lakini hauna mzunguko mzuri wa pesa, so utatulipaje? Kwa sababu sisi dhumuni letu sio tukupatie mkopo kwa dhamana ya kadi ya gari na ushindwe kulipa. Hapana, tutataka ili tukupatie mkopo tujithibitishie kabisa utakuwa na uwezo wa kufanya rejesho. So ili tuwe na tujue unaweza kufanya rejesho, lazima tujue unajishughulisha na nini, aidha wewe umeajiriwa au unafanya biashara.
Yeah, okay. Okay, naomba mimi niseme asante tu kwa sababu nilikuwa najiuliza naweza kupata mkopo niongeze kamera nyingine.
Unaweza, why not? Gari yako tu na kadi yako, mkopo faster.
Hivi ikitokea kwa mfano mambo yangu hajaenda vizuri sana, ile gari si mnasepa nayo?
Na sasa hatuwezi kusepa nayo kwa sababu hadi tunakupa wewe mkopo, tumeshajua wewe unaweza kulipa. Tumeshafanya uchunguzi, tumekaa chini, tumezungumza na wewe, mzunguko wako wa pesa, unajishughulisha na kitu gani. So hadi tukupatie mkopo tushajua wewe lazima utaweza kufanya rejesho kwetu. Hatuwezi kufika huko sisi.
Okay. Swali lingine ambalo ningetamani kufahamu kwenye upande wa mikopo. Unajua kuna makampuni mengi sana ambayo yameshajitokeza na yanafanya the same kind of business, kizungu kidogo. Mwana Has_Billion, tuko pamoja, wanafanya biashara ambayo inafanana na hii. Kwa upande wenu, utofauti mkubwa ambao upo na hawa wengine ambao unawafanya muwe unique, mnaweka vipi kwenye upande wa namna ya kupata sasa hiyo mikopo? Ninaupataje ninapokuwa na shida zangu na shida ndani ya muda mfupi nahitaji kupata pesa hiyo?
Sawa, sisi kwa upande wetu Fanikiwa Microfinance sio tu kutoa mkopo, tunajali muda kwa sababu tunaamini hadi unakuja kwetu una uhitaji wa pesa, una shida. So kitu cha kwanza tunazingatia muda, na hicho ndio kitu ambacho cha utofauti sisi na hizo kampuni zingine. Ndio maana tumekuwa na wateja wengi sana wanatuamini kutokana na huduma zetu. Huduma zetu ni nzuri, hatuko kwa ajili ya kukupatia tu mkopo, pia kujali muda wako na tatizo lako pia.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii ambao wanapenda kutumia majina yao kupata mikopo. Vipi hapo kama Baba Levo? Najua ndugu yangu anapendaga hizo.
Hapana, sisi kwetu tunaangalia vigezo. Ukija na kigezo ambacho kinakidhi kwetu kukupatia mkopo ndo tunakuhudumia, sio jina. Hapana.
Jina halihusiki kabisa.
Jina halihusiki, sisi tunazingatia kigezo.
Mwijaku tumweke pembeni.
Yes, umweke pembeni, tunaangalia kigezo.
Okay. Okay, asante by the way, asante kwa kunipa time ya kuweza kupiga story nawe.
Okay, nashukuru sana. Takie mchana mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.